Alhamdulillahi rabbil alamina, salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu mahujaji na ndugu Waislamu kwa pamoja mnaoshuhudia maelekezo na mazungumzo yetu katika kukumbushana juu ya mambo muhimu yanayotakiwa kufanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tumezungumza habari ya suna ya kuftari mapema, muda unapowadia, ukiingia tu muda mtu aftari mapema, na si lazima kwamba iwe lazima isomwe adhana, lakini kama una uhakika wa time zimekaa vizuri wa muda wa adhana, kwa mfano saa 12 dakika 45 magharibi tayari ishaingia, kwa mfano unafahamu hivyo, muadhini akawa amechelewa dakika 5, we unayo haki ya kuftari au kachelewa dakika 10 nzima hajaadhini na muda wa adhana unaujua vizuri na time unaziona ziko sawa, basi unatakiwa uftari. Hili lilikuwa la kwanza ambalo tuliligusa, lakini jambo la pili ambalo tumekusudia kulisema sasa hivi ni lile ambalo limeelezwa kwenye ile ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba la yazalu umati fil khairi ma ajalu futura wa akharu suhura, watu wangu hawataacha kuwa katika kheri umma wangu madamu wanafutari mapema kwa wakati na wanachelewesha kula daku. Sasa hiki ni kipengele cha pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema miongoni mwa mambo muhimu na suna muhimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na ibada yetu ya funga ni taakhiru suhuri, ni kuchelewa kula daku. Na ndio maana akasema kwamba tasaharu fa inna fi suhuri barakatun, fa inna fi suhuri barakatun, kuleni daku mnapofunga kuleni daku, kwa sababu katika kula daku kuna baraka. Sasa suna muhimu ni kuchelewa kula daku. Je, kuchelewa ni muda gani? Ziko hadithi za Mtume swalla salama nyingi tu maarufa zinazofahamika ambazo Mtume swalla salama amelizungumza hili. Kuna mmoja sahaba aliulizwa, Mtume, kulikuwa kuna muda gani baina ya Mtume kumaliza kula daku na sala ya asubuhi? Aliulizwa, kam kana baina suhurikum wa sala, kulikuwa kuna muda gani baina ya kula kwenu daku, kumaliza kula daku na kuingia sala ya asubuhi? Yule sahaba akajibu kwamba kadru 50 aya, palikuwa pana muda wa kiasi ya kusoma aya 50. Ndio maana wanachuoni hapa wamekisia aya 50 zinaweza zikasoma kwa dakika 15, zinaweza zikasoma dakika 20, wengine dakika 30, inategemea na msomaji ana spidi gani anayotumia kusoma. Lakini hata hizo aya zenyewe anazozisoma ni aya tudeni, ni aya ya deni ambayo ndo aya kubwa kuliko aya zote ndefu, au ni aya za Suratul Waqia, sura za Suratu Sighari, suwaru Sighari, sura zile fupi fupi na zenye aya ndogo ndogo. Sasa hapa ndio utaona wanachuoni wanasema mwisho wa kula daku. Kwa mfano sasa hivi adhana alfajiri ni saa 11 na dakika 14. Sasa kama saa 11 dakika 14 wanasema mwisho wa kula daku 11 kamili. Wengine wanasema 11 kasorobo, maana yake pana nusu saa kuanzia 11 kasorobo mpaka itakaposomwa adhana ya pili. Sasa yote haya ni makadirio wanachuoni katika kukadiria ni muda gani wa kusoma zile aya 50. Almuhimu kwenye hadithi tunataka kuonyesha kwamba muda wa mwisho wa kula daku au muda hasa uliokusudiwa huo wa kuchelewa ni mpaka muda gani katika wakati wa usiku? Ni wakati huu tunaozungumza, mapande haya ya kubaila alfajiri, karibuni na alfajiri, mapande ya saa 9, saa 10, 10:30 na kadhalika. Huu ni muda katika nyakati ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kahimiza akasema kwamba tuchelewe kula daku. Na kula daku, ndugu Waislamu, watu wana mazingira na tabia tofauti. Kuna watu maumbile yao ni vigumu yeye kuamka usiku akala, anataka akila awe anakula kabla hajalala. Akilala basi kalala tu, lakini Asile chakula, hasa anakusudia chakula kizito mwisho wa usiku. Sasa mtu kama huyu anaweza akala chakula chake baada ya swalatu isha, kaishamaliza tarawehe yake saa 3:30, saa 4 akala anavyotaka kula, lakini akaja usiku, wakati wa mwisho wa usiku akala daku kwa kitu chepesi. Inawezekana akaamka akala daku kwa maji. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema afdalu suhuri tamra, daku bora ni tende. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza hivyo, daku bora ni tende. Sasa inawezekana akaamka asubuhi, akaamka mwisho wa usiku saa 10:30, 10 kamili, 9:30, 9, akaamka akala, akanywa maji yake ya kutosha, au akala tende kwa mfano kama hivyo, au akala kitu chochote chepesi, kitu chepesi kwa mfano pengine akala matunda yaliyokuwa sotende, akala vitu vingine pengine kama namna hiyo, yote inaruhusika, lakini almuhimu kwamba akhara suhura, amechelewa kula daku. Tasaharu fa inna fi suhuri barakatun, chereweni kula daku. Katika kula daku kuna baraka. Unatakiwa ujue hii baraka inapatikana namna gani? Inapatikana katika malengo ya kuchelewesha kula daku. Malengo ya kuchelewesha kula daku, al-awwalu, la mwanzo, iswabatu sunna, kupata sunna kama tulivyosema katika tajilul futuri. Iswabatu sunna ni kuipata sunna, yani Mtume swalla salama alichelewa kula daku. Kwa hiyo na wewe ukichelewa kula daku umepata mwenendo wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye kahimiza mtu yoyote anayeshikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu akafanikiwa, hali hasara aloshikamana na mwenendo wa Mtume. Qur'ani imesema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alichokuja nacho Mtume kichukueni. Alichokuja nacho Mtume kichukueni, alichokatazeni kiwacheni. Lakini kuna hadithi Mtume sallam akasema kullu ummati yadkhuluna aljanna, watu wote katika umma wangu wataingia peponi, illa man aba, sio kwa ile atakayekataa. Mtume sallam aliposema maneno haya, watu wakafikiria kutakuwa na mjinga gani huyo, ambiwe pepo hiyo hapo, mlango uko wazi, ingia, alafu aseme mimi sitaki kwenda peponi, naenda motoni. Patakuwa na mjinga wa namna gani kiasi kama hicho? Wakamuuliza, ya Rasulullah, wa man yaba, huyo atakayekataa ni nani? Yaani yeye hataki kuingia peponi, mlango wa pepo uko wazi, anaambiwa bwana, tafadhal udkhulul jannata bisalamin aminin, ingia peponi kwa amani kabisa, uko salama, huna shida wala mashaka. Alafu aseme kwamba mimi siingii peponi. Kwa hiyo masahaba wanamuuliza, wa man yaba ya Rasulullah, huyo atakayekataa kuingia peponi aambiwe ingie peponi alafu akatae ni nani? Qala, Mtume sallam akasema, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ameingia peponi. Wa man asani faqad aba, atakayeniasi basi naye huyo ndo amekataa kuingia peponi. Utaona sasa kwa mtu anayeshikamana na sunna ya kufutari mapema na kula daku, kuchelewesha kula daku, maana yake ameipata sunna Mtume, na anayefuata mwenendo akashikamana na mwenendo wa Mtume, huyu ana sababu ya kuingia peponi kwa sababu alishikamana na mwenendo wa Mtume. Kwa la mwanzo ni iswabatu sunna, kupata sunna ya Mtume ambayo yenye fadhila hizo za kuingia peponi. Lakini la pili, Uislamu hauna maana ya kwamba mtu akifunga atakiwa asubuhi akiamka awe na njaa ya kutosha. Ukimuona tu hivyo alivyonuna, alivyokasirika, hivyo alivyoregea, inaonyesha kweli huyu ndo kafunga. Haina maana hiyo. Uislamu haukuja na maana hiyo. Uislamu umeweka daku, watu wachelewe kula daku ili ukiamka asubuhi uamke na siha yako. Uamke na siha yako, uamke na afya yako, uamke na nguvu zako. Na isiwe kwamba funga yako ya Ramadhani ilianza tokea saa 4 za usiku, ilianza tokea baada ya sala ya Isha. Hapana, kama ilivyokuwa kabla huko kabla watu walijiwekea maswahaba baada ya kuftari funga zao zimeanza, wakajiharamishia mpaka kukutana na wake zao. Allah akaleta aya inasema, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum huna libasu lakum antum libasu lahum, mumehalalishiwa kukutana na wake zenu, wao ni kama nguo zenu na nyinyi ni kama nguo zao. Walikuwa wamejiharamishia kwamba baada Kuftari, basi tena funga inaanza hapo. Sasa daku imekuja, funga yako inatakiwa muda mfupi baada ya kula ndo funga yako ianze. Isiwe unaanza funga na uko nyuma una masaa 8 9 hujala chochote, katika koo yako hakujapita maji, hakujapita chakula, kama kwamba unafunga masaa 12 na yale 8 unafunga masaa 20 hayo takriban na kidogo, yani ulianza kuacha kula muda mkubwa. Sasa moja katika hekima ya kula daku kwamba uanze kufunga muda mfupi nyuma tu, kubaila al-akli suhuri, nyuma kidogo tu ya kula daku ndo huo umeanza kufunga. Lakini sio una masaa mengi umeanza kufunga na masaa mengi ujala. Ndio maana unatakiwa uamke ima unywe maji, ni daku inatosha. Kwa mfano usitaki kula chakula kizito, nishakula toka mwanzo. Tende ule kokosa kosa tende 5 6 na maji ya kutosha, au ule matunda ni kitu kizuri, nayo hiyo inahesabiwa ni daku. Hii ni katika hekima ya kuchelewesha kula daku, kwamba funga ianze rasmi pale muda uliopangwa kuanza funga, isiyo umeanza nyuma kufunga kabla ya muda ule kufika. Hii ni moja katika hekima za kula daku. Ndugu Waislamu, kula daku ni jambo muhimu. Unapoamka asubuhi, unaamka uko katika afya nzuri na katika nidhamu, uchangamfu, kwa sababu kiwiliwili chako hujaregea, huna mashaka, hauko dhaifu, una nguvu zako vizuri. Na ndio maana utaona kwamba vita vya Badri vimepiganwa mwezi 17 Ramadhani, watu wako ndani ya kilele cha funga, funga imeshakolea na wakashinda, kuonyesha kwamba mtu anapokuwa amefunga anazidi afya yake inazidi kutononoka, lakini pia anazidi imani yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.